القرآن، على القرآن محياي، على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي، على القرآن محياي، وترتيلي ونجواي، شعاع في حناياي، ضياء في محياي، لديني ثم دنياي، على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي.
الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. الحمد لله العظيم المنة، والحمد مفتاح لباب الجنة، والحمد موجب المزيد في العطاء، ومن يداوم ينكشف له الغطاء. فكم لربي من أياد ونعم سابغة على الورى محض الكرم. وأعظم النعمة هدي الخلق لدينه الإسلام دين الحق، فأرسل المختار ختم الأنبياء ومنبع الأسرار مصدر الضياء، فبلغ الدعوة بالأمانة والصدق والعصمة والفطانة، وترك الناس على محجة بيضاء مع وضوح كل حجة، والثقلان من وصاة المصطفى، وحسب هذين وصاة وكفى. فأهل بيت المصطفى في قرن مع القرآن جاء ذا في السنن. صلى عليك الله يا مختار ما جن ليل أو بدا نهار، وخصت الصلاة أهل البيت من هم حياة كل قلب ميت، وعمت الصحاب أنجم الهدى وكل من لنهجهم قد اقتدى. والحمد لله وصلى الله على نبيه ومن والاه. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء همومنا وكاشف كربنا وأحزاننا. اللهم اجعله كفارة لسيئاتنا وعصمة فيما بقي من أعمارنا، وارزقنا أعمالا صالحة ترضى بها عنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا، واستعملنا به سرا وعلانية برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: بسم الله الرحمن الرحيم، والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين، لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. Ndugu zangu Waislamu, leo biidhnihi tabaraka wa taala tutaingia katika Suratu Tini. Tuangalie baadhi ya maelezo walioyazungumza wanazuoni wetu watukufu katika sura kama hii. Suratu Tini kwanza kabisa ni Makia, imeteremka kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kugura kwenda Madina. Suratu Tini ni katika zile alqisarul mufassal ambazo tushazizungumza katika durusi mbalimbali. Suratu Tini ina aya 8 na Suratu Tini ina vilma 34. Ukihesabu watini wazaituni mpaka umalize ina vilma 34. Hivi vilma 34 vina harufu 162 mpaka mwisho wake. Mpangilio katika mpangilio wa msahafu, Suratu Tini ni sura ya 95 na ni sura ambayo iliteremka baada ya kuteremka Suratul Buruj, wasamai dhatil buruj, na iliteremka baada ya Suratul Buruj na kabla ya Surati Quraish. Suratu Tini iliteremka baada ya Suratul Buruj, kabla ya Surati Quraish, liilafi Quraish. Sura hii iliteremka katika kile kipindi ambacho masahaba wamegura wamekwenda Habasha, ndio iliteremka sura hii, na iliteremka sura hii kabla kidogo ya al-Isra wal Mi'raj, kabla ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kupelekwa Israi na Mi'raj. Huu ndio mukaddima mchache wa Suratu Tini. Maudhui ya Suratu Tini. Suratu Tini yazungumza nini? Suratu Tini yazungumza viapo ambavyo Mwenyezi Mungu ameapa navyo kuhusiana na huyu mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa viapo vinne, lakini jawabu ya hivyo viapo ni pale Mwenyezi Mungu aliposema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Tuingie katika Suratu Tini tuangalie kile ambacho Mwenyezi Mungu atatufungulia biidhnihi tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wattini, bismillahir rahmanir rahim, wattini wazaitun. Wattini, na apa na tini, wazaituni, na naapa na zaituni. Waturi sinin, na naapa na jabali la Turi Saina. Wa hadha albaladi alamin, na naapa na huu mji wenye amani. Hivi ndugu zangu ni viapo vinne. Na wakati tukisoma Suratul Asri wal Asri tulizungumza mambo mengi kuhusu kiapo. Mwanadamu akiapa lazima aape na Mwenyezi Mungu. La tahlifu biabaikum, kwa hadithi ya Mtume. Lakini Mwenyezi Mungu ana uhuru wa kuapa na kitakacho katika alivyoviumba. Na ndio utakuta Mwenyezi Mungu aliapa na wakati wa alasiri wal asri. Leo hapa twaona Mwenyezi Mungu ameapa na tini watini, ameapa na zaituni, Ameapa na majabali, ameapa na mji wa Makka. Tukienda mbele tutakuja kuona Mwenyezi Mungu ameapa na wakati wa dhuha, wadhuha wal-laili, ameapa na usiku. Tukienda mbele tutaona Mwenyezi Mungu ameapa tena na usiku, wal-laili idha yaghsha. Tukienda mbele tutaona Mwenyezi Mungu ameapa na vitu 11, washamsi wadhuhaha walqamari idha talaha. Ukivihesabu vile ni vitu 11, vyote Mwenyezi Mungu ameapa navyo. Na miongoni ambavyo Mwenyezi Mungu ameapa navyo, aliapa na umri wa Mtume Muhammad, la amruka innahum la fi sakaratihim ya'mahun. Na kila alichowapa nacho Mwenyezi Mungu ndani yake kuna hikma, na ndani ya kitu kama kile kuna sharaf. Kila alichowapa nacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika kuwapa Mwenyezi Mungu au katika kuwapa lazima kuwe na chenye kuapiwa. Katika kuwapa lazima kuwe na vitu vitatu: kuwe na mwenye kuwapa, na kuwe kile ambacho mtu yuapia nacho, na kuwe na kile kitu ambacho kimeapiwa. Mtu anaposema mathalan, wallahi sitokwenda mahali fulani, hapa kumepatikana nguzo tatu. Kwanza kumepatikana alhalifu, mwenye kuwapa, yule aliyesema wallahi yeye ndiye alhalifu. Kisha kumepatikaniwa ma yuhlafu bihi, ambayo ni Allah. Wallahi, katika viapo umetumia jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha kumepatikaniwa ma yuhlafu alaihi, kile ambacho umekiapia juu yake. Wallahi sitokwenda. Hii sitokwenda ndicho ambacho umekiapia. Hichi ndicho kinachoitwa ni jawabu ya kile ya alqasam ya kuapa. Na viapo vyote vya Mwenyezi Mungu ukiviangalia utaona viapo vyote kiko kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiapia juu yake kiko. Na leo biidhnihi tabaraka wa taala twaona hivi viapo vinne ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwavizungumza katika sura kama hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza kabisa ameapa akasema watini, na apa na tini, wazaituni, na naapa na zaituni. Ni nini maana ya tini na ni nini maana ya zaituni? Kuna kauli nne za mufassirina katika kuieleza ni nini tini na ni nini zaituni. Kauli ya Ibn Abbas, tini iliyoko hapa ni kile kile chakula, ni yale yale matunda tuyajuayo yaitwa tini na zaituni, yale yale matunda Mwenyezi Mungu ameapa nayo, watini na apa na tunda la tini, wazaitun na naapa na tunda la zaituni. Lile lile tunda ndilo ambalo Mwenyezi Mungu ameapa nalo. Ibn Abbas katika kuifasiri alisema huwa tinukum alladhi taakulun wa zaitunukum alladhi ta'siruna minhu zait, ni ile ile tini ambayo nyinyi mwala na ni ile ile zaituni ambayo nyinyi mwaikamua mkatoa mafuta ya zeti. Hii ni kauli kwa wanazuoni, na tutazigia zile kauli nyingine za ulama. Swali litakalokuja, kwa nini Mwenyezi Mungu aape na tini na zaituni? Kwa nini? Miongoni mwa kauli zilizozungumzwa ni kuwa Mwenyezi Mungu ameapa na tini kwa sababu tini ni miongoni mwa matunda ambayo yamefanana sana, ni miongoni mwa matunda ya duniani yaliyofanana sana na matunda ya peponi. Duniani kila tunda unalolila Ima ganda lake haliliwi au konde yake hailiwi hapa duniani. Na wewe chunguza, ukiniambia embe nitakwambia embe ima utalitoa maganda au kama utaamua kula na maganda lakini kokwa yake utaitupa. Tukiangalia tende, tende utakula lakini kuna kokwa yake katikati utaitupa. Tukiangalia machungwa utakula lakini kuna tembe ndani utazitupa. Ndiyo aghlabia ya matunda ya hapa duniani. Aghlabia ya matunda ya duniani kadiri litakavyokuwa tamu na kadiri utakavyokula, lakini kuna tembe tembe, ima utatupa tembe tembe za ndani au utalitupa lile ganda lake. Ndizi, hauli ndizi na maganda, ni katika fruits, lakini huli na maganda, utayatoa maganda ndio uile ndizi kama ile. Ama peponi, matunda ya peponi ukila husazi kitu, huachi kitu kule peponi. Kule peponi ukipewa embe ule utakula embe mpaka ile kokwa yake, manake ile kokwa yenyewe pia ni tamu kuliko ile embe. Waitupiani sasa. Kule peponi ukitamani tende ukiletewa mpaka ile konde yake pia yatafunika kwa sababu iko tamu. Kule peponi ukitamani machungwa, huku kwetu kila machungwa zile konde ziko uchungu uchungu kidogo. Ama kule peponi yale machungwa ukiyatafuna zile konde ni tamu kama yale yale machungwa. Kwa hivyo kule peponi hakuna kinachotupwa. Basi na tini nayo ni tunda ambalo ukilila walila zima zima, hakuna unachotupa. Tini hutoi ganda ukatupa, wala hutoi kokwa ya katikati ukatupa. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku moja ameketi na masahaba akaletewa kikapu cha tini. Mtume akala, akawapa masahaba wakala, kisha Mtume akawaambia, law qultu inna fakihatan nazalat min aljanna laqultu hadhihi alfakiha. Mtume asema lau ningeliwaambia kuna tunda katika matunda ya peponi Mwenyezi Mungu ameamua atuonjeshe hapa duniani, basi ningeliwaambia ni hii tini. Kisha Mtume akawaambia, kwa sababu kule peponi kila tunda ukilila walila lote lote, na hapa tini ukiila waila yote, wala hubakishi kitu chochote. Hii ni moja katika zile sababu au hikma za kusemekana kwa nini Mwenyezi Mungu ameapa na tini. Miongoni mwa yaliyotajwa na wanazuoni ni kuwa tini, ule mti wake, tini ule mti wake ni mti ambao ni dawa ukipigia mswaki. Ule mti wake, ule mti wa tini lau wauchukua waupigia mswaki, basi ni mzuri, hukaza fizi za meno, hukaza, huyafanya meno yakang'ara, yakanawiri vizuri. Na ukisoma katika vitabu vya tiba, wametaja manufaa mengi ya tini na zaituni, na kwamba ni vitu ambavyo kwamba vyamkinga mtu na maradhi ikiwa mtu kama yule atavizoea kuvitumia. Huu ni upande wa mti wa atin. Na tini ni katika matunda ambayo ukiota kwamba wayala, ni katika matunda ambayo ukiota wayala, na ikawa ule msimu ni msimu wa kuvuna tini, basi ndoto hiyo ni miongoni mwa ndoto nzuri, kama alivyofasiri Muhammad ibn Sirina katika, huu ni mmoja katika tabiina hodari wa kufasiri ndoto. Siku moja amejiliwa na mtu akamwambia, mimi nimeota na latini 30. Akamwangalia akamwambia, wewe utafanya kosa utapigwa mboko 30. Utafanya kosa utapigwa mboko 30. Yule bwana akaondoka akaenda nyumbani kwake kuoga. Wakati waoga ile mizab, mizab ni ule mlizamu ule unamwaga maji nje wakati mtu akioga. Yeye yuoga juu kwenye gorofa. Sasa ile mizab, ile mlizamo ule ikawa uko kwa nje, yale maji ikawa yamwagika. Akapita amiri Akapita kiongozi kwa lugha ya leo. Alipopita yale maji akamwagikia, akaudhika, akamtandika mboko 30. Ikawa ile ndoto ya Muhammad ibn Sirina imekuwa kweli. Ikapita muda kidogo wa miezi kadhaa, yule bwana akaota tena yuwalatini 30. Akaja tena kwa Muhammad ibn Sirin akamwambia, nimeota na latini 30. Akamwangalia, kisha akamwambia, wewe utatokwa na majipu 30 katika mwili wako, majipu 30. Yule bwana baada ya muda ghafla majipu yakamuanza mpaka yakafika 30. Baada ya muda mfupi sasa, haukupita muda mrefu kama ule wa kwanza, baada ya muda mfupi akaja akamwambia tena, nimeota na latini 30. Akamwangalia akamwambia, wewe utapata dirham 30. Utapata dirham, mtu atakupa zawadi dirham 30. Yule bwana akaondoka. Baada ya muda mchache akwenda kama dirham 30. Mboko alipigwa, ndoto ni ya kulatini. Majipu yalimtoka, ndoto ni ya kulatini. Dirham 30 amepata, ndoto ni ya kulatini. Huyu bwana akamfuata Muhammad ibn Sirin akamwambia, mbona ndoto moja tafsiri tofauti? Akamwambia, ni kweli, siku ya kwanza ulipokuja kunieleza kwamba umeota balatini 30, kipindi kile ilikuwa sio msimu wa kuvuna tini, ulikuwa sio msimu wake. Nikakuangalia nikakuona wewe ni mtu mara nyingi wa khalifu khalifu na mata matata, ndio maana nikakwambia wewe utakula mboko 30 na ulizila. Mara ya pili ulipokuja ukaniambia umeota tena walatini 30, ni kwa sababu ule msimu wa kuvuna tini ulikuwa umekaribia, haujafika, lakini ule msimu ulikuwa umekaribia. Nikakuangalia nikakwambia utakuwa na majipu. Ama hii mara ya tatu ulipokuja ilikuwa msimu wa kuvuna tini umefika, na ukiota kwamba walatini kipindi ambacho ni msimu wa kuvuna tini, basi kuna vijisenti kadhaa utavitia mkononi, na ni kweli umepata. Katika ndoto ambazo al-Imam Muhammad ibn Sirin, na alikuwa ni hodari sana kufasiri ndoto. Huyu ni mwanafunzi wa Ibn Abbas, ni mwanafunzi alikuwa hodari sana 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 wa kufasiri ndoto, na ukimueleza ndoto akikuangalia aweza akajua hii ndoto unayoizungumza ni kweli au ni urongo. Aweza akakuangalia akakwambia hii ndoto hukuiota wewe, ni mtu mwingine ambaye ameiota. Zubeida mke wa Harun Rashid aliota kuwa yuwaingiliwa na wanaume wote wa duniani, wanaume wote wamstarisha yeye. Zubeida akaingiwa na dhiki, salala wote. Ataka ajue tafsiri, akamtuma kijakazi wake, akamwambia nenda kwa Muhammad ibn Sirin, mwambie wewe umeota kwamba wanaume wote duniani wakuingilia. Alipofika kile kijakazi akamweleza Muhammad ibn Sirin, akamwangalia akamwambia hii ndoto huwezi kuiota wewe. Kwa hivi sasa tunavyoishi, aweze kuiota hii ndoto ni Zubeida tu, mke wa Harun Rashid. Waliobakia wote hawezi kuiota. Yule kijakazi akarudi akamwambia Zubeida amekataa, asema hii ndoto hakuna aweze kuiota isipokuwa ni wewe. Akamwambia ndio, akamwambia ni mimi. Ndio akamwambia almuhimu nijue tafsiri. Alipokwenda kumwambia akamwambia tafsiri ya hii ndoto ni nzuri sana, mwambie atachimba kisima, atachimba visima kuanzia Iraq, kuanzia Baghdadi mpaka Makka. Visima hivyo vitawanufaisha mahujaji waume kwa wake. Hiyo ndio tafsiri yake. Na ni kweli alichimba visima, ukisoma katika taarikhi alichimba na vilisaidia sana watu. Mpaka leo kule Makka athari za vile visima alivyovichimba Zubeida mke wa Harun Rashid iko. Kwa hivyo ni mtu alikuwa ni hodari. Ni hodari. Na ukisoma vitabu vya kufasiri ndoto utaona hakuna kitabu cha kufasiriwa ndoto ila utamkuta yeye Ndiye hodari wa kuzifasiri. Amekuja bwana amwambia mimi nimeota na adhini, akamwambia wewe utaiba ukatwe mkono wewe. Akaja mwingine akamwambia mimi nimeota na adhini, akamwambia wewe utakwenda hija. Tafsiri ndoto ni moja, tafsiri. Wanafunzi wakamuuliza mbona wote wameadhini na wote kila mtu tafsiri yake? Akamwambia kwa sababu ule wa kwanza aliyekuja kuota ninamwangalia sura ni mtu matata matata. Nikaikumbuka aya Mwenyezi Mungu asema faadhana muadhinun ayyatuha al-iru innakum lasariqun, nikamwambia utaiba, na akaiba kweli, akatwa mkono. Na huyu akasema nimemwangalia, mashallah ni mtu mtulivu, uso wake ni alama ya kwamba ni mcha Mungu. Nikaikumbuka ile aya waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Wazaitun, hii ni upande wa atur, ni upande wa tini, watini. Wazaitun kadhalika ni moja katika matunda ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea hapa duniani. Na zaituni ule mti wake ni mti ambao una baraka. Zaituni kuanzia tunda lenyewe mpaka mti wake ni katika matunda yenye baraka. Allahu nuru samawati wal ard, mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, almisbahu fi zujaja, azujajatu kaannaha kawkabun durriyun yuqadu min shajaratin mubaraka. Yuqadu min shajaratin, hiyo durri hiyo huwashwa, hiyo mishkati huwashwa min shajaratin mubaraka, kutokana na mti uliobarikiwa. Mti uliobarikiwa ni upi? Zaitunatin, ni mti wa zaituna, la sharqia wala gharbia. Kwa hivyo ni mti ambao umebarikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kauli ya kwanza tumesema kauli ya Ibn Abbas, yeye alifasiri tini na zaituni, haya matunda ambayo sisi twayala. Kuna tafsiri nyingine ya kuwa watini Mwenyezi Mungu ameapa na majabali mawili yaliyoko, watini wa zaituni ameapa na majabali mawili yaliyoko Sham. Haya majabali juu yake, jabali moja juu yake kumemea mti wa tini na jabali la pili juu yake kumemea mzaituni. Mwenyezi Mungu ameapa na hayo majabali. Kuna kauli nyingine kwamba Mwenyezi Mungu ameapa na Mola, yani amejiapia yeye mwenyewe, ala taqdiri hadfi mudhafin wa ibqa'i almudhafi ilayhi maqamahu. Maana yake watini ni sawa na kusema wa rabbi tini, na apa na Mola ambaye ameiumba tini Mwenyezi Mungu. Wazaitun, na apa na Mola aliyeumba azaitun. Suali ndugu zangu, kwa nini baadhi ya mufassirina hawakutaka kufasiri tini na zaituni kwamba ni chakula? Kwa nini? Ni kwa sababu ya haya yaliyoko mbele. Yaliyoko mbele ni haya: waturi sinin. Turi sinin ni jabali ambalo Mwenyezi Mungu alizungumza na Nabii Musa. Wa hadha albaladi alamin ni mji wa Makka. Turi Sinin, hili jabali liko maeneo ya Sham ambako Mwenyezi Mungu alizungumza na Nabii Musa. Watu wa hadha albaladi alamin ni Makka. Sasa wanazuoni wasema hawa walioshikilia msimamo ya kuwa hii watini wa zaituni ni majabali ya Sham, wamesema Mwenyezi Mungu kuwapa na vitu hivi, kuwapa hapa kuweka jabali ambapo hili jabali ni mahbatul wahyi, na hapa kuwapa na mji wa Maka, mji wa Maka ni mahbatul wahyi. Haiwezekani watini wa zaituni iwe ni chakula. Wanasema munasaba wa aya, tanasubi ya hizi ayati, haiwezekani tini na zaituni iwe ni chakula kisha mbele kuwapiwe na sehemu ambazo wahyi uliteremka. Wanasema kwamba na hii tini na zaituni pia nayo ni sehemu ambayo kulikuwa ni mahbatul wahyi. Ikiwa ni mahbatul wahyi itakuwa ni Sham.
Kwa sababu haya matunda mawili, tini na zaituni, Sham yapatikana kwa wingi katika dunia nzima. Watu ambao tini na zaituni kwao ni nyingi ni maeneo ya Sham. Sham manake ni Syria kwa sasa. Zamani Sham ni ile miji yote iliyoko kule Syria, Palestine, Jordan, Urdun, hizi zote hizi zikihesabiwa kuwa ni Sham na miji mingineyo. Ilipokuja mambo ya kugawanywa miji istimari, imekuwa Syria au Suria ni mji mwingine, Jordan ni mji mwingine, Palestine ni mji mwingine, Baitul Maqdis Iliya imekuwa ni kwengine, kulingana na namna istimari ilivyokuja ikagawanya. Lakini lao ingelikuwa ni namna ile Sham iliyokitumika wakati wa Mtume, basi hii miji yote yahesabiwa kuwa ni Sham. Kwa ajili hii, ndugu zangu watukufu Waislamu, wanazuoni wamegawanyika mara mbili katika watini wa zaitun. Al-Imam Al-Qurtubi katika tafsiri yake Al-Jami'u li Ahkami Al-Quran, yeye ameenda msimamo ya kuwa watini wa zaitun inayokusudiwa hapa ni chakula. Na miongoni mwa istidlali alizozitoa asema ni kwa sababu majani ya mtini na mzaituni, majani yake, ile miti yake yale majani ndiyo yaliyomstiri Nabii Adam alipovukwa na nguo. Nabii Adam kule peponi, yeye na mama Hawa walikatazwa kula tunda, lakini shetani akawashawishi mpaka wakala. Walipokula lile tunda, fabadat lahuma sawatuhuma. Zamani walikuwa hawaoni sehemu zao za siri, walikuwa hawazioni, lakini walipokula lile tunda tu, zile sehemu zao za siri zikadhihirika. Ikawa Nabii Adam yuwaona uchi wake, mama Hawa yuwaona uchi wake. Kila wakijaribu kuchukua jani wajistiri sehemu zao za siri, majani yalikuwa yakiwakimbia, isipokuwa mtini na mzaituni peke yake ndiyo miti ambayo ilitulia, haikuwakimbia. Wakachukua yale majani wakajistiri nayo. Na ndio Qur'ani yasema fatafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna, yakhsifani alayhima min waraqil janna, kama ilivyo katika suratu Al-A'raf, ni kwamba walikimbilia wakachukua majani ya kujistiri, lakini majani yalipokuwa yakiwakimbia, mtini na mzaituni ulitahammal, wakakata majani wakaficha sehemu zao za siri. Kwa hivyo Al-Imam Al-Qurtubi ameelekea kwenye tafsiri hiyo kwamba kinachozungumziwa hapa ni chakula. Wanazuoni wengine wa tafsiri wao wamekwenda kwenye kauli nyingine ya kwamba inayozungumziwa hapa ni Sham, ni yale majabali yaliyoko upande wa Sham. Nataraji katika watini wa zaitun tumezungumza maneno ya kutosha, na asa tutaraji kumeeleweka hichi kichache ambacho tumekizungumza. Waturi Sinin, na apa na jabali la Turi Saina. Turi Saina ndilo jabali ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza na Nabii Musa katika jabali hilo mara mbili. Taban twajua sisi kwamba Nabii Musa alikuwa akizungumza na Mwenyezi Mungu, wakallama Allahu Musa taklima. Lakini wanazuoni wasema katika jabali la Tur Mwenyezi Mungu alizungumza na Nabii Musa mara mbili. Mara ya kwanza ni siku Nabii Musa alipotoka Madian, alipokimbia Misri kwa kuwa watu wataka kumuua, Nabii Musa akakimbia mpaka akafika Madian, ardhi ya Nabii Shuaib, akaketi kule takriban miaka 9 au 10, yuwachunga mbuzi wa Nabii Shuaibu, na malipo yake ni aozeshwe binti ya Nabii Shuaib. Alipomuoa yule binti akaamua kurudi kwao Misri. Wakati yarudi Misri, Nabii Musa, na ilikuwa ni wakati wa usiku, giza limetanda.
Qur'ani yasema anasa min janibi turi nara, akaangalia ghafla akaona moto. Ule moto ulikuwa uko upande wa magharibi wa Jabal Latur, upande wa magharibi. Nabii Musa akawaambia watu wake, ngojeeni, inni anastu naran, mimi nimeona kuna moto, ngojeni niende kwenye ule moto, pengine nitapata kinga cha kuotea moto, manake kulikuwa kuna baridi, pengine nitachukua moto nitakuja nao ambao utatusaidia, au ajidu ala nari huda, au pengine kupitia kwa huu moto nitapata uongofu, labda tumepotea njia, nitapata mtu ambaye amewasha ule moto, nitamuuliza atuelekeze barabara ya kurudia Misri. Falamma ataha nudiya ya Musa, alipofika katika ule moto Nabii Musa akaisikia sauti ya muita ya Musa, ambapo huu moto tumesema ulikuwa katika hili jabali la Tur, lakini kwa upande wa magharibi. Mwenyezi Mungu Nabii Musa akamsikia Mwenyezi Mungu amuita ya Musa, ana rabbuka, mimi ni Mola wako, fakhla'na alayka innaka bilwadi almuqaddasi tuwa, vua viatu, uko katika wangwa mtakatifu, wangwa unaoitwa Tuwa. Hii ndio mara ya kwanza ambayo Nabii Musa alizungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mara ya pili ambayo Nabii Musa amezungumza na Mwenyezi Mungu katika Jabal la Turi ni ule wakati Mwenyezi Mungu alipomwambia Nabii Musa afunge siku 30. Baada ya siku ya 30 aende katika Jabal la Tur azungumze na Mwenyezi Mungu. Nabii Musa akafunga siku 30. Almafrudh ilikuwa aende bila kupiga mswaki, lakini riwaya zasema kwamba baada ya kufunga siku 30 akaona mimi nenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu, akapiga mswaki. Kumbe harufu ile inayomtoka Nabii Musa, ile azuhuma, ile harufu mzito ambayo mtu humtoka kwa kuwa hajakula, ndiyo aipendayo Mwenyezi Mungu. Na ndio maana tukaambiwa mtu akifunga ile harufu inayomtoka ile, Mwenyezi Mungu yuaipenda sana harufu ile. Madhhabi yetu alimamu Shafi'i, ikiwa umefunga baada ya zawali ni makruhu kupiga mswaki, kwa sababu bakia na hiyo hiyo harufu Mwenyezi Mungu yuaifurahia. Uzungumze, usome Qur'ani, Mwenyezi Mungu yuaionea raha. Madhhabi mengine la, kwa wao baada ya zawali ukitaka kupiga piga mswaki, lakini madhhabi ya Shafi'ia ni makruhu, si haramu, lakini ni makruhu kupiga mswaki baada ya azawal. Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Musa atimize siku 10, wa atmamnaha bi'ashrin. Kwa kisa kirefu Nabii Musa akaenda akazungumza na Mwenyezi Mungu katika Jabal la Tur kwa mara ya pili. Hizi ni mara mbili ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza na Nabii Musa katika jabali la At-Tur. Kwa hivyo Waturi Sinin, ndugu zangu, ni jabali la Turi Saina, ambalo ni jabali Mwenyezi Mungu alizungumza na Nabii Musa. Twende katika aya tatu, wa hadha albaladi alamin, na hichi ndicho kiapo cha nne. Wa hadha albaladi, na hapa na huu mji. Hadha ni ismul ishara. Wa hadha albaladi, na hapa na huu mji. Ni mji gani? Almusharu ilayhi ni ule mji ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuweko. Mwenyezi Mungu ameuapia mji kama ule. La uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad, ni mji wa Makka. Mwenyezi Mungu ameuapia mji mtakatifu, mji ambao kwamba ukiuingia utasikia amani, mji ambao ukiingia utasikia una haiba. Wale ambao Mwenyezi Mungu amewafikia wakaenda Maka na Madina, mji wa Maka ukiuingia utaukuta una haiba mbali, una utisho. Mji wa Madina ukiuingia utaukuta una ubaridi.
Kwa sababu ndiyo namna Mwenyezi Mungu mwenyewe alivyojalia. Wa hadha albaladi alamin, na hapa na huu mji wenye amani. Mji wa Makka ni mji ambao una amani. Na mtu wa kwanza aliyemuomba Mwenyezi Mungu aujalie mji wa Makka uwe ni mji wa amani ni Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam alipoipeleka familia yake Makka, kulikuwa na mvutano kati ya wakeze wawili, kati ya Sara na Hajar. Na Hajar ndiye aliyemzalia Nabii Ismail, ndiye mtoto wa kwanza. Sara, mama Sara, kukaingia kitu katika zile nizaati za kike, kwamba huyu kijakazi amemzalia mume wangu kabla ya mimi ambaye tumeishi miaka mingi. Katika ile hali ya husuma, na Nabii Ibrahimu yajaribu kuwaridhisha wote, amridhishe huyu, amridhishe huyu. Mama Sara ikawa nyumba ya wakamoto. Na mama Hajar alikuwa ni mrembo, ni kijakazi lakini mzuri. Akamwambia Nabii Ibrahim, ili haya mambo yatulie, nataka huyu umtoboe masikio. Mama Hajar ndiye mwanamke wa kwanza kutobolewa masikio, mwanamke wa kwanza. Kabla ya hapo wanawake walikuwa hawatoboi masikio. Alipotobolewa masikio akatiwa vikamba, akazidi kuwa mzuri. Alipozidi kuwa mzuri, ile ugomvi ukazidi kuwaka. Yani huyu unakuamrisha atobolewe masikio, bado tena azidi kuwa mzuri. Mwenyezi Mungu akamwamrisha Nabii Ibrahim amchukue Hajar na mtoto wake Nabii Ismail, awapeleke biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram, awatafutie sehemu ambayo mbali. Akamchukua mama Hajar na mtoto wake Ismail akasafiri nao mpaka wakafika kwenye ardhi ya Maka. Wakati huu ardhi ya Maka hakuna mtu. Ardhi ya Maka wakati huo ni watu watatu, Nabii Ibrahim na mkewe Hajar na mtoto Nabii Ismail. Kipindi hicho Al-Kaaba ilikuwa ishajengwa, lakini imevunjika kupitia kwa ile tufan ya Nabii Nuhu, ilikuwa kumebakia ule msingi msingi tu, akawacha hapo. Kisha Nabii Ibrahim akawaachia gunia la chakula ngano, akawaachia na kirobo cha maji. Nabii Ibrahim huyo akapanda buraki yuenda zake yuwarudi Sham. Mama Hajar akamuuliza, liman tatrukuna, watu wachia nani hapa? Nabii Ibrahim hakumjibu. Mama Hajar akamuuliza tena, liman tatrukuna ya Ibrahim, waondoka, mimi mwanamke na mtoto, mahali hakuna hata mtu mmoja, watu wachia nani? Nabii Ibrahim hakumjibu. Mama Hajar akamuuliza akamwambia, Allahu amaraka bihadha, Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuamrisha utuache hapa? Nabii Ibrahim akamwambia naam. Mama Hajar akamwambia, idhan lan yudhayyana, ikiwa Mungu ndiye aliyekwambia utuache hapa, Mwenyezi Mungu hawezi kutupoteza, tutasurvive, tutaishi hapa maadamu ni Mungu ametaka. Angalia wanawake walivyokuwa na ile quwwatul iman, iman namna ilivyo na nguvu. Idhan lan yudhayyana. Huku kwetu utaacha matumizi shilingi 500, 1000, na pia utaambiwaje, hii yatosha nini, hii nini? Wewe huwaone wenzako wake zao kila siku mtu mwachie 2000. Sina mama, mimi uwezo wangu kila siku kukuachia 300. Wewe mume gani? Ile nguvu ya imani imepotea. Mama Hajar amwambia mumewe, amwambia idhan lan yudhayyana, ikiwa aliyekwambia utuache mahali hapa hakuna mtu, ni mimi mwanamke na mtoto, basi Mwenyezi Mungu hawezi kutupoteza. Nabii Ibrahim huyo, chakula kikaliwa, maji yakanwewa, mpaka maji yakamalizika.
Sasa Mama Hajar ikawa yatafuta maji ya mwanawe. Nabii Ismaili kiu imemshika. Mama Hajar akawa yuenda huku yuenda huku akitafuta. Yuwapanda jabal la Safa, akipanda jabal la Marwa, apanda jabal la Safa, yuenda hivi. Na mtoto yuko mahali yapiga piga miguu, ni kama yuataka kukata roho kwa kiu kilichomshika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia pale mahali Nabii Ismail alipokuwa akipiga piga viguu vyake kukatokea yale maji ya Zamzam ambayo ni taamu tu'min, ni chakula, ukinwa ni chakula, yale si maji tu, ni chakula. Na ukinwa kwa nia Mwenyezi Mungu atakupa. Imamu Suyuti asema kuna kipindi nilikwenda Maka nikawa nanunua maji kwa nia, maji ya Zamzam kwa nia, Mwenyezi Mungu nipe elimu ambayo itawashangaza watu, itawanufaisha watu ila yaumi alqiyama, na Mwenyezi Mungu akampa. Wataje wanazuoni wote utamtaja Imam Suyuti, upende usipende, kwa sababu nia alikuwa yono maji ya Zamzam kwa nia hii. Maji yakatoka. Mama Hajar alipofika, alipoona maji yatoka, akaanza kama kuyakusanya yale maji yatoka, yafanya kama kutawanyika. Akaona labda haya maji ni kidogo, akaanza kuyakusanya ili yale maji yasiende mbali. Mtume akasema, ya reta angeliacha, lau angeliacha yale maji angelitapakaa. Lakini alipoyakusanya maji yakabakia pale pale, maji ya Zamzam yakawa yaendelea kutoka. Sasa kulipatikaniwa vipi Maka kukawa na watu wengine mpaka leo Maka ikawa vile? Nabii Mama Hajar na mtoto wake Nabii Ismail waliketi muda, kukapita wasafiri, kabila laitwa Jurhum likapita maeneo yale. Na mimi nazungumza tarikhi kwa sababu ni tafsiri, lakini pia tupumbaza saumu kabisa, na ni historia, ni vizuri tukiijua kwa sababu ndio historia yetu ya Kiislamu. Kabila la Jurhum lilisafiri likapita kwa mbali kidogo na mji wa Maka, mbali kidogo. Maji yamewamalizikia, hawajui maji watapata wapi. Wakawatuma wale watumishi wao, wakazunguka zunguka, hawaoni mtu, ni maeneo ni majangwa tu. Na hawa mabwana wakiangalia ngamia wao watakufa, wao wenyewe kiu kimewabana. Lakini kawaida kuna ndege ambao huruka karibu na maji. Wale watu wa mashambani wajua kuna ndege fulani hawaruki ila mahali ambapo ni karibu na maji. Ghafla hawa mabwana wakiangalia juu wakaona ndege waruka, wakawajua hawa ni wale ndege ambao huruka karibu na maji. Wakawaambia wale wafanyikazi wao, nendeni, kuna mahali kuna maji, nyinyi nendeni upande wa hawa ndege hawa. Walipokwenda wakamkuta Mama Hajar na mtoto wake peke yao. Wakaenda wakawaita watu wao, wakaja wakamuomba Mama Hajar, twaomba tupate maji na sisi. Mama Hajar akawaambia, kunweni, wanywesheni wanyama wenu, walaisa lakum fil bi'ri shay'un, lakini kisima ni changu na mtoto wangu, sio niwakaribishe ghafla igeuke yawe maji tumeshare, hapana. Wale wakakubali, wakawanywesha wanyama wao, wakanwa wao wenyewe. Kisha wakamwambia Mama Hajar, waonaje na sisi tuishi hapa? Akamwambia ni sawa. Ndio mwanzo wa kupatikaniwa watu, na ndio watu wakaongezeka. Nabii Ismaili kawa yua na Wajurhum walikuwa wakizungumza Kiarabu, Nabii Mama Hajar alikuwa akizungumza Kisuriani, hawa Jurhum walikuwa wakizungumza Kiarabu. Kwa kuwa Nabii Ismaili amekulia kwenye mikono yao, ndio akajifundisha na yeye lugha ya Kiarabu, na ndio kizazi kikaendelea, wakazaana wakazaana mpaka ikafikia Maka hii tunayoiona leo. Zadaha Allahu sharafan, Mwenyezi Mungu aizidishie utukufu. Nabii Ibrahim alipotoka Sham aenda kuitembelea familia yake, mkewe na mtoto wake. Alipofika akashangaa, akaona mahali nimemwacha mke wangu na mtoto, akakuta watu wengine waishi. Akaona tayari huu umeanza kuwa mji. Akaomba dua akasema, ya Rabbi, huu mji huu, warzuqhum min athamarati, ya Rabbi wape matunda.
Wajalie hawa matunda yote yaliyoko duniani wayale, lakini pia ya Rabbi, Rabbi ja'al hadha baladan amina, ujalie huu mji uwe ni mji wa amani. Mwenyezi Mungu akaipokea dua ya Nabii Ibrahim. Leo mji wa Maka, Maka si ardhi ya kulima, lakini matunda yanayoliwa Maka huku kwetu Kenya hatuyali. Machungwa yaliyoko Maka na maepoli yaliyoko Maka, haya huku shekhe ni utani ukiala, kwa sababu dua ya Nabii Ibrahim. Ni mji ambao kwamba una amani. Maka yote ina amani. Kisha katika ile Maka kuna haram. Katika Maka kuna haram. Hata leo ukienda Maka utaona kuna baadhi ya sehemu zimeandikwa haram imeanzia hapa, au utaona mahali kumeandikwa huna la yadkhulu kafirun, kuanzia hapa kuingia ndani haingii mtu ambaye ni kafiri, kwa sababu hii ndiyo haram ya nini? Maka. Haram si msikiti peke yake. Msikiti uko katika haram ya Maka, lakini haram ni eneo pana ambalo mamlaka hivi sasa wamewekea alama sehemu zile kuonyesha kuwa haram ya Maka ni eneo hili. Sasa Mwenyezi Mungu ameapa asema wa hadha albaladil amin, na hapa na huu mji wenye amani. Mwenyezi Mungu asema awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim. Kwa nini Maka imeitwa ni mji wa amani, au ile haram imeitwa ni amani? Ni kwa sababu hafai mtu kuuliwa katika haram ya Maka. Mtu hafai, mtu afanye makosa atakayoyafanya, akiingia katika haram ya Maka hafai kuuliwa, hungojewa mpaka atoke katika haram ya Maka. Waliowahi kuuliwa katika haram ya Maka ni watu wanne tu, watu wanne peke yake ndio ambao Mtume aliamrisha wakauliwa katika fathi Makka. Maqis ibn Sababa aliuliwa, Abdullah ibn al-Akhtal pamoja na wasichana wawili vijakazi waliuliwa, na Al-Huwairith ibn Naqidh pia ni katika waliouliwa. Habbar ibn al-Aswad Mtume aliamrisha auliwe, lakini kwa bahati mzuri akajinasua akasilimu kabla ya kuuliwa. Hawa wote Mtume alipokwenda kufutahi Makka aliwaambia maswahaba, mtu akimpata mmoja katika hawa, na Mtume alitaja watu 15, alisema atakayempata mmoja katika hawa amuue. Katika hawa 15 wanne wakasilimu, wanne waligoma kusilimu wakauliwa, 11 wakasilimu wakapona, hawakukatwa shingo. Mtume ameketi, ghafla akafuatwa, akaambiwa Abdullah ibn al-Akhtal ameingia kwenye Al-Kaaba haswa, ameushika ukuta wa Al-Kaaba umeukumbatia. Na Al-Kaaba ni haram ya Maka, na haram ni mahali penye amani, hakufai kuuliwa mtu, tumfanyeje huyu? Huyu Abdullah ibn al-Akhtal ni mtu alisilimu akaua katika Uislamu, akawa yuogopa asije akachukuliwa kisasi, akakimbia akaenda Makka. Ikawa kazi yake ni kutunga mashairi ya kumtukana Mtume tu. Yeye hutunga mashairi kisha ana vijakazi vyake viwili wana sauti mzuri. Akimaliza kutunga yale mashairi huwapa wale vijakazi, wale vijakazi huyatilia mahadhi yale mashairi ili kawa kama kaswida vile, halafu yenye kawa waimba kumtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume akaambiwa huyu bwana yuko ndani ya Al-Kaaba, mutaalliqun bi astari al-Kaaba, tumfanyeje? Na umesema auliwe. Mtume akanyamaza, kisha akawaambia Jibrili amekuja akanambia nimepewa 1 hour, jisaji moja, yoyote ambaye alikuwa akinitukana hata kama yuko kwenye Al-Kaaba muweni, nimepewa ruhusa. Jamaa akaingia wakamkatakata humo humo kwenye Al-Kaaba. Baada ya kupita jisaji moja, Mtume akawaambia lile jisani lilopewa lishafungiwa katika haram ya Maka, hakuuliwi mtu. Kwa hivyo Mtume kwa kuheshimiwa yeye na kwa kutukuzwa yeye kumebadilika kanuni. Kanuni kwenye haramu ya Maka hakuuliwi mtu, lakini kwa sababu ya Mtume kumeruhusiwa auliwe mtu katika haramu ya Maka, kwa Kwa sababu yamkosea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam adabu. Wa hadha albalad alamin. Sasa ndugu zangu, hivi ni viapo vinne. Kinachowapiwa ni hii laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Hakika wallahi kuna lam ya qasam la na kuna qad ya tahqiq, zikipambana hizi hufasiriwa zote. Laqad khalaqna al-insana, hakika wallahi tumemuumba mwanadamu fi ahsani taqwim, katika umbile zuri zaidi. Hakuna kiumbe kilichoumbwa vizuri na Mwenyezi Mungu kama mwanadamu, hakuna. Maumbile ya mwanadamu huwezi ukayafanisha na maumbile ya simba, maumbile ya nguruwe, maumbile ya nyani, huwezi. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Kisha leo kuna binadamu huenda wakajibadilisha, eti ataka afanyiwe sajari sura yake iwe kama sura ya mbwa. Mwingine ataka afanyiwe sajari sui sura yake iwe kama sura ya ndovu. Sasa mambo gani? Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Nabii Adam alipoteremshwa kutoka mbinguni, ardhi yote walikuwa wakiishi wanyama wawili tu. Alikuwa akiishi kipanga an-nasru na al-hut, tewa, ile mijipapa mikubwa. Hawa ndio wanyama waliokuwa ardhini. Kipanga yuaruka, tewa yuko baharini. Kipanga hana mahali pa kulala, yuko peke yake. Ikifika jioni, na hii ni hadithi ameitaja Imamu Tirmidhi katika Nawadirul Usuli. Kipanga ikifika jioni huenda kwa tewa. Tewa hutoka, wakaketi mahali wakapiga story mpaka, manake wawili tu, hakuna mwingine watatu. Siku moja kipanga alipomwendea tewa akamwambia, leo nimeona maajabu. Akamwambia, katika kuruka leo nimeona kutoka mbinguni kumeteremshwa kiumbe cha tembea na miguu miwili, halafu kimenyooka, hakitambai kama wewe, hakiruki kama mimi, chatembea na miguu miwili. Tewa akamwambia kipanga, ikiwa unaoyasema ni kweli, sasa huyu anayekuja huyu ndiye atakaye control hii ardhi. Hata sisi pia kula kwetu wakati mwingine itamtegemea yeye, kama hataki tule hatuli. Ambaye Nabii Adam alayhi salatu wassalam, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Insan ni ismul jins, kila mwanadamu maumbile aliyoumbwa nayo ni mazuri. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekuumba wewe ni mfupi, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Ikiwa wewe umeumbwa ni mrefu, umeumbwa ni mwembamba, maumbile ulionayo, sura yako ni pana, sura yako ni nyembamba, au sura yako imekwenda juu chini, hivyo ulivyoumbwa, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Hakuna dharura ya kwenda kufanya maoperation kwa sababu wataka sura ya fulani. Hiyo ulionayo, laqad khalaqna al-insana. Na ndiyo maana kila mnayemsikia kwenda kufanya operation ya kubadilisha sura kisha baadaye huharibika haswa. Binadamu si binadamu, ghost si ghost, kwa sababu ameyakataa maumbile ya Mwenyezi Mungu. Bwana mmoja yuwazungumza na mkewe, na hichi kisa amekitaja al-Imam al-Qurtubi kuonyesha kwamba mwanadamu ameumbwa vizuri zaidi. Bwana mmoja aitwa Isa ibn Musa al-Hashimi yuwazungumza na mkewe, akamwambia mkewe, illam takuni ahsana min al-qamari fa anti taliqun, ikiwa wewe mke wangu si mzuri kuliko mwezi, nishakuacha. Waionaje? Ikiwa wewe mke wangu si mzuri kuliko mwezi, nishakupa talaka, si mke wangu tena. Mke akijiangalia kwenye kioo akamwambia, talaka ishapita, kwa sababu mimi na mwezi, mwezi ni mzuri kuliko mimi. Yule mume akalala, asubuhi akawa yuajuta, mbona nimemwambia mke wangu hivi? Nifanye nini mimi? Nifanye nini? Akaenda kwa Khalifa Harun ar-Rashid, akaenda kwa Khalifa Abu Jaafar al-Mansur, Akamwambia Abu Jafar al-Mansuri, jana katika kuvutana mimi na mke wangu nilimwambia illam takuni ahsana min al-qamar fa anti taliqun, ikiwa wewe si mzuri kuliko mwezi nishakuacha. Na kweli tukiuangalia mwezi na mke wangu, mwezi ni mzuri zaidi kuliko mke wangu, na bado mke mimi namtaka. Abu Jafar al-Mansur akawakusanya wanazuoni walioko Baghdad, akawaambia haya jamani, imekuja kadhia ya kifikihi, je, talaka imepita? Wanazuoni wote walioko pale wakamwambia naam, talaka ishapita, kwa sababu mwanadamu awe mzuri atakavyokuwa, lakini mwezi ni mzuri zaidi. Katika wanazuoni wote kuna mwanachuoni kijana kijana mdogo mdogo, anyama za kimya tu, watu wazungumza, watoa madalili, yeye kimya. Abu Jafar al-Mansuri akamuuliza, mbona wewe husemi? Akamwambia, kwa sababu rai yangu ni tofauti na hawa wengine, lakini kwa sababu hawa ni watu wazima naona haya kuzungumza rai yangu. Akamwambia zungumza. Akamwambia Mwenyezi Mungu yuwasema, watini wazaitun wa turi sinin wa hadha albalad alamin laqad khalaqna alinsana fi ahsani taqwim. Kwa hivyo hakuna kilichoumbwa kizuri zaidi kuliko mwanadamu. Mwanadamu na mwezi, mwanadamu ni mzuri kuliko mwezi. Kwa hivyo huyu bwana talaka yake haikupita kwa sababu mkewe ni mzuri kuliko mwezi. Watu wote wakafurahi. Abu Jafar al-Mansur akamwita yule bwana akamwambia, rudi kwa mkeo, lakini jichunge kuanzia leo. Si hapo umemkuta huyu mmoja ankotolea fatwa, angelikuwa hayuko ingelikuwa mambo yashakwenda haya. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika wallahi tumemuumba mwanadamu katika umbile ambalo ni zuri zaidi. Thumma radadnahu, kisha tukamregesha huyu mwanadamu asfala safilin, chini zaidi ya walioko chini. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao wameamini. Hapa kwa wale ambao wapenda penda na hao, illa alladhina amanu, mustathna minhu ni yupi? Kisha ukiangalia hii istithna iliyoko hapa, je, ni istithnai ambayo haya maana yametimia? Mwenyezi Mungu asema tumemuumba mwanadamu fi ahsani taqwim, kisha tukamregesha asfala safilin, illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao wameamini. Je, wale ambao wameamini wana mafungamano gani na thumma radadnahu asfala safilin? Ni mahali pana mvutano mkubwa katika tafsiri. Thumma radadnahu asfala safilin, kuna kauli mbili za mufassirin. Kuna kauli yasema tukamregesha mwanadamu chini zaidi ya walioko chini. Yani mwanadamu huishi kuanzia ni mtoto hana nguvu mpaka akakua akawa na nguvu, kisha huregea huregea mpaka akawa tena kama kitoto kabisa, hajielewi. Ndio thumma radadnahu asfala safilin. Kuna wanaosema thumma radadnahu asfala safilin, kule motoni mwanadamu tutamregesha chini zaidi ya walioko chini, illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao wameamini, wao hawatatiwa motoni. Ukisema, ukifasiri tafsiri ya kwanza, thumma radadnahu asfala safilin, kwamba wanaokusudiwa ni mwanadamu atakuwa na nguvu mpaka awe dhaifu, illa alladhina amanu, kwani mtu akiwa na imani hawi mzee? Tuifuate istithnai namna ilivyo. Thumma radadnahu asfala safilin illa alladhina amanu, kwani mtu ikiwa ameamini yofanya mambo mema haregei akawa mtu mzima? Huregei akawa mtu mzima. Sasa waliopinga thumma radadnahu asfala safilin kwamba ni masala ya umri, wametegemea kauli hiyo, wasema hata muumini pia naye huregeshwa asfala safilin. Sasa tushike ipi? Wakasema tushike kwamba mwanadamu alipojiona kwamba ameumbwa na maumbile yaliyokamilika zaidi, mwanadamu alifanya kibri, mwanadamu akawa yuwajiona, Mwanadamu akamwasi Mwenyezi Mungu, baada ya kuyafanya haya maasiya akenda siku ya Kiyama, thumma radadnahu asfala safilin, kule motoni atatiwa chini zaidi ya walioko motoni. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao wameamini, wa amilu salihati, wakatenda mema, falahum, wana wao, ajrun, malipo, ghairu mamnun, yasiyokatika. Wale watu hawa wana malipo yasiyokatika. Malipo yasiyokatika ni kwamba thawabu zao ni za kuendelea. Katika fadhila ya Mwenyezi Mungu, na tuamaliza, katika fadhila ya Mwenyezi Mungu aliyotupa sisi ummati Muhammad ni kwamba kuna baadhi ya watu thawabu zao huendelea. Mtu ambaye kuanzia utotoni, ubarobaroni, amejishughulisha na ibada, kufunga, amejishughulisha na ilmu, akiwa mtu mzima kama hawezi tena kujishughulisha na yale mambo, bado huyu wapata thawabu, lahum ajrun ghairu mamnun, kwa sababu umri wake wote aliumaliza katika mambo hayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala endelea kusema, fama yukadhibuka, ni kipi kinachokukadhibisha wewe, baada ya yote haya, bidini, kwa malipo. Khitabu hapa ni ya kafiri, si ya Mtume Muhammad. Fama yukadhibuka, huwezi ukasema anayekadhibisha ni mtume. Alkhitabu lilkafir. Fama yukadhibuka, ni kipi kinachokukadhibisha wewe kafiri, baada ya yote hayo yaliyotangulia, bidini, kwa malipo. Alaysa Allahu, je hakuwa Mwenyezi Mungu biahkamil hakimin, ni hakimu zaidi ya mahakimu? Alhamzatu lilistifhami linkari. Alaysa Allahu, je hakuwa Mwenyezi Mungu biahkamil hakimin? Jawabu lake utasema bala, kwani ni sawa na zile aya alaysa Allahu bikafin abda, je hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kumtosha mja wake? Jawabu yake ni bala. Na ukijibu naam itakuwa umekosea, kwa sababu wanasema nafyi baada ya nafyi ni ithbat. Nafyi ikifuatiwa na isiyokuwa nafyi huwa ndiyo nini? Ndiyo kupinga. Alaysa Allahu biahkamil hakimin, laisa ni nafyi na balaa ni nafyi, umethibitisha. Nafyi ikifuatia nafyi huwa umethibitisha. Lakini lau atauliza alaysa Allahu biahkamil hakimin, ukisema naam ndio maana yake umekataa. Je, hakuwa Mwenyezi Mungu ni hakimu zaidi ya mahakimu? Ukisema naam maana yake si hakimu. Na ndiyo ile wanaosema nafyun nafyi ithbat. Ndugu zangu watukufu Waislamu, twashukuru alhamdulillah. Haya ndio machache ambayo Mwenyezi Mungu ametuafikia kwa siku ya leo kuyatondoa tondoa katika Suratu Tin. Mwenyezi Mungu inshallah atupe baraka ya Qur'ani, na Mwenyezi Mungu atupe utamu wa Qur'ani, na Mwenyezi Mungu atupe ufahamu wa Qur'ani. Na inshallah kesho tutakuwa tukiendelea na sura Ash-Sharhi, Alam nashrah laka sadrak. Mwenyezi Mungu inshallah atupe kila la khairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna swali ustadhi alikuwa anataka kuuliza. Naam.
Nabii Allah Musa alayhi salam alipotoka kwa mkwewe Nabii Allah Shuaibu, akaja na mkewe, wakaona yule moto kama ulivyotueleza.
Naam.
Alitumia dhamiri ya jamii, walikuwa ni wangapi wao?
Je, Nabii Musa alipotumia ile dhamiri ya jamii la'allakum tastaluna, zile walikuwa ni wangapi? Sijahakikisha katika tarikhi kwamba walikuwa ni wangapi, kama labda walikuwa wana mtoto au ni wao wawili, sijahakikisha katika tarikhi.
Swali la pili, katika Jabali Turi, katika tarehe atuambia mitume kwa kilipitia mitume.
Naam.
Je, walikuwa wakienda kufanya nini pale?
Kadhalika sijajua walikuwa wakifanya nini, lakini walikuwa wakipitia ni kama ni kupitia mashahad katika zile mashahidul anbiya. Mtume Muhammad ndiye ambaye tuijua riwaya kwamba alipopita pale aliswali rakaa mbili, lakini kwa mitume wengine sijaona riwaya, yawezekana ziko, lakini sijaona riwaya kwamba wakilikuwa wakipita walikuwa wakifanya nini. Lakini Mtume Muhammad alipopita katika Jabal Tur aliswali rakaa mbili ndio akaendelea na safari.
Naam ustadh, na hii ni kabila la Jurhum na hawa Al-Saudi. Je, hawa Al-Saud watokamana na hili kabila la Jurhum?
Je, Alu Saudi watokamana na kabila la Jurhum? Alu Saudi ni familia ya juzi juzi. Jurhum ni watu walikuwa kuanzia wakati wa Nabii Ibrahim. Ikiwa silsila iko basi ni mpaka tuipitie katika tarikhi, na mimi sijaipitia katika tarikhi kwamba je, Jurhum ndio hili kabila hili la Wasuudi ambalo tuko nalo, sina ilmu nayo. Hilo ni jambo kitarikhi, ni mpaka ukae ufuatilie, uisome nasaba ya Wasuudi, ujue nasaba yao imekwenda wapi. Na mimi sijawahi kuifuatilia nasaba yao kwa sababu ya Mtume nitosha. Inshallah nataraji tumemaliza. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.